Happy birthday.
E bwana, jana ilikuwa ni birthday ya Official Lynn. Leo ni birthday ya Madam Wema Sepetu, lakini jana ilikuwa ni birthday ya Official Lynn na vituko vilikuwa ni vingi wewe kwenye hiyo birthday, lakini kikubwa ambacho nimependa ni Fahima kuweza kushiriki kwa asilimia zote katika birthday ya rafiki yake.
Ailini wewe mzuri, hauna pua kubwa. Yaani
Okay, sasa hii ndio ilikuwa siku nzuri kabisa ya Lynn na hakutaka kualika hata watu wengi, watu walikuwa ni wachache, Faima akiwemo. Sasa kitu cha kwanza ambacho mimi nimekipenda ni jinsi ambavyo mwanadada Lynn alipendeza jamani, kiukweli, lakini watu walivyo celebrate, ila mwisho hiyo nguo ya Faima jamani, nyie jamani, jamani. Hii leo acha tuje tuizungumzie tu hii nguo ya Faima. Sijui hata ina jina gani, but let's talk about it. Picha linaanza, watu wako na maakuli kama unavyoweza kuona, vyakula vilikuwa ni vingi kweli kweli, watu wamependeza. Bwana birthday girl mwenyewe amevalia gloves mikononi. Hizi gloves jamani, baby girl, jamani jamani. I don't understand. Anyway, ni mambo ya fashion na huenda Faima akawa amehusika pia katika uandaaji wa hiyo nguo hapo, kwa sababu ndio vitu vya Faima hivyo. Na birthday yenyewe pia ilifanyika beach kama mnavyoweza kuona hapo. Kale ka sehemu tu ka kukaa watu kalipendeza vizuri sana, lakini pia mazingira, mnajua nyie mazingira ya beach waga yanaondoaga stress harara za ubongo zote zinaondoka ukienda beach kwa ajili ya kuweza kurelax. Kwa hiyo wakaamua kwenda kufanya party beach na watu wachache, lakini pia naona kuna watu wazima kidogo hapo, huenda ikawa ni ndugu. Kwa hiyo hii birthday bwana haikuwa ni ile birthday isiyokuwa na adabu. No, wamejitahidi kufanya kitu kifamilia zaidi, hawajataka kufanya mambo ya kihuni huni. Na huyu dada siku hizi tutajiuliza yuko wapi, mbona amekaa kimya sana? Hatujui kikweli hata sisi, kwa sababu ameamua tu kwenda off social media. Na alijaribu sana Lynn kuweza kufanya music, alijaribu sana kuweza kufanya ile video vixen, lakini mwisho wa picha akagundua kwamba sio vitu vyake. Unajua kitu kikiwa sio kitu chako ulichoandikiwa, basi mpaka kija kukulipa iko kitu lazima umesota mpaka unatamani kuimba haleluya. Ndicho ambacho kimemtokea Lynn baada ya kuweza kuona kwamba hakuna chochote ambacho kinaendelea kuhappen kwenye maisha yake ya music, akaamua kuquit. Lakini hajaquit kwenye music tu, amequit mpaka katika mitandao ya kijamii, zile ngendembwe zote alizokuwa anatuonesha kipindi ndo ameingia ingia kwenye tasnia zimeondoka zote. Hatuoni tena tashtiti Instagram, hatuoni mambo mengi Snapchat huko, na ukurasa wake wenyewe wa Instagram alifuta picha nyingi sana na kubakiza picha chache. Na good thing ambacho pia nimekipenda, narudia tena, ni jinsi ambavyo Fahima hajaona kwamba mwanadada anapotea kwenye game na yeye akamtupa. No, amekuwa yuko pale na anaendelea kuwa pale na anaendelea kumsupport kila siku.
umependeza. Haya, nani analishwa keki jamani? MC
Zoezi la ulishaji wa keki likawa limefika kama hivyo. Watu wakapanga foleni hapo na kupata keki. Si mnaona nimewambia kina bi mkubwa wapo hapo.
jamani, huyo ni dada Brenda, watoto wake wote kwa Uingereza, anachezea dola. Dada Brenda, tunaomba hai.
Okay, sasa dada Brenda bwana anatoka Uingereza. From Uingereza to Dar es Salaam kwenye birthday ya mtoto wetu, ndugu yetu, dada yetu, ya bwana, mama yetu mdogo, shangazi yetu Official Lynn. Of course imekuwa ni kitu kizuri kumuona leo. Hatujamuona siku nyingi jamani, na tunatamani kuwaona hawa ndugu zetu mastaa wetu ambao wanakuja sasa wanatutrigger tu kwenye mitandao ya kijamii huko, tunatamani kuendelea kuwaona halafu hatuwaoni. Ah bwana, so vizuri hivyo. So keki kaendelea kuliwa and this time who is this?
Huyu hataki utani jamani, kama una kishani chako
Basi sawa, hajataka kututajia Faima kwa sababu Faima ndio MC wetu leo. Naona party haina MC ila Faima ndio MC wetu. Lakini huo uma sasa, shoga yangu jamani, mbona kila mtu analia uma huo huo jamani? Bwana, what kind of hygiene is this? Okay. Sawa, tunaendelea kuona walaji wa keki hapo. Watu walipendeza, lakini walikuwa ni wachache kiukweli, hawakuwa wengi, na hii ilikuwa ni party nzuri sana ambayo iko na watu wa kifamilia familia zaidi. Bwana, wewe mwenyewe unaweza ukaona.
Miaka 13.
Lakini mrefu.
Sasa huyu sijui ndio mdogo wake Lynn, kwa sababu naona naye kama shombe shombe fulani hivi, lakini amependeza pia, na keki ndo hivyo tena, kutoka kwa dada kwenda kwa mdogo wake. Haya, ambiwa mbusu dada hadharani na hujawahi kumbusu. Lazima bwana, aibu ikutoke. Okay, so watu wanaendelea kuja kula keki. Sasa huyo ndo Fahyma na hiyo ndo suruali ambayo nimewaambia leo lazima tuje tuidiscuss jamani. Yaani hii outfit ya leo kiukweli Fahyma ni mtu wa mitindo, ni mtu wa nguo, ni mtu wa kupendeza kila siku. But today, no way. No, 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 no. No, hell to the no kiukweli. Kwa sababu suruali aliyoivaa of course ni nzuri, lakini vitu ambavyo amevaa na hiyo suruali ndo vinakataa. Yaani huwezi ukavaa jinsi kubwa kama hiyo and then ukaja ukavaa buti kubwa kama hilo, halafu ukaja ukavaa na nguo ambayo juu inaziba kote, yani mikono mirefu na nini, halafu miwani ndo kama hiyo. Halafu kweli jamani, umekosa hata kawigi kabobu shoga yangu kale ka 150 kale, ukaenda na minyoosho kwenye birthday ya mwenzio. Mbona umeichukulia poa sana? Au ndo kwa sababu ni birthday ya kifamilia zaidi, lakini all in all amependeza. Mwanamke kujiamini bwana, unaenda zako na minyosho yako, hakuna mtu atakuuliza kitu. Lakini kwenye kupangilia nguo Fahyma ametuangusha sana. Hiyo nguo suruali aliyoivaa, labda angevaa kanguo ka mikono midogo huku juu. Bwana, hizo buti mara nyingi waga hazipendezi kuvalia na suruali kubwa nzito, hasa za jeans kama hivyo. Iwe jeans afu pana, I say utaboa. Basi fanya hivyo, alafu huku juu vaa kikao wash. Lakini wewe unavaa hivyo alafu unakuja unatutilia mikono mirefu tena huku juu, ndugu yangu Fahyma, hata kama ndio tena udesigner tena huo umezidi ndugu yangu. Hapana. So nguo ya Lynn pia mnaweza kuiona, imedesigniwa vizuri sana, imedesigniwa kitotototo fulani hivi, hajataka kukaa kama Slay Queen. Yeye ameenda kama anaenda zake kwenye kipaimara na amependeza sana. Yaani kiufupi ni yuko na heshima zake. Japokuwa bwana ndo tumbo kidogo iko nje, lakini siku hizi imekuwa ni kawaida sana hapa Bongo. Zamani ilikuwa ukiacha tumbo hivyo, yani wewe unaonekana sijui mtu aina gani, lakini nowadays vitu vimebadilika, meza imepinduka na inaonekana ni kitu cha kawaida. So kwa kifupi ni kwamba birthday ya official Lynn ndio ilikuwa kama hivyo. Bwana alipendeza, low budget, kwa sababu sasa hivi kama nilivyowaambia ameamua kwenda zake mwenyewe kufanya low profile, hataki mambo mengi, tashtiti ngendembwe. Kwa hiyo hata birthday yake ameifanya kwa udogo, yani hataki mambo ya kutrend na nini. Na hata ukiangalia sidhani kama amepost kwenye ukurasa wake wa Instagram sana. Na najua ingekuwa ni kipindi kile ambacho ana trend basi tungeona master kibao kwenye birthday, lakini kwa sababu hapa sasa hivi bwana anaanza kupotea mjini, pengine anajipoteza mwenyewe kwa kutaka, basi anaishi maisha yake low profile.
Yeah. Wow. Nice. I like it. Mwah.
Fahyma alijitahidi sana kuichangamsha hii sherehe kwa sababu yeye ndo namsikia anaongea kweli kweli, yani kama MC wa mchongo hivi. All in all, happy birthday official Lynn. Kiukweli alipendeza na wengine wote walipendeza. Bwana Fahyma naye hivyo hivyo. Kikubwa kikubwa nguo safi, au sio? Hayo mengine ni mbele kwa mbele, lakini kikubwa ni nguo safi. Watu wamekunywa, wamekula, wamecheza, wameimba, au sio bwana? Hiyo ndo muhimu zaidi.
Cheka basi. Cheka.
Sawa, Fahyma hajatuambia huyu ni nani, but anyway, mimi mpaka hapo sina la ziada guys, na niwatakie tu wakati mwema.
Nimepiga.
Hakikisha unaendelea kubaki na sisi kuweza kupata update zote na kuletea very soon birthday ya Madam Wema Isaac Sepetu. Tukutane tena next time. Bye bye.